Lazima mjue vijana wenzangu mnaotuangalia sasa hivi kwamba jamani, mjue kwamba uoga ni dhambi,
Ndio.
Sawa, hapo sasa tunakwenda kwenye
Ndio.
na wengi tunafahamu kwamba tunaona kwamba uoga ni sehemu yetu. Wewe unampenda mdada,
Mm. Eh.
yaani ukishampenda yule mdada, kuna watu wataalamu wa kuongea, Mungu kawajalia. Yaani wewe unawezaje kuwa mwoga? Mbona mimi na kigugumizi na naongea?
Oh.
Wewe kwa nini usiende kumfuata msichana unayempenda na unaomba? Zege, ina maana zege ni dhambi.
Mm.
Kuwa domo zege ni dhambi.
Yes. Na
Na sisi hatuwezi tukafananishwa sisi na watu wa dunia.
Ni kweli.
Watu wa dunia wao wanatongozana. Kwa mfano, mimi niliwahi kuona
Mm.
mitaani huko watu wanaitana, si umeelewa? Hiyo ukimwita mpendwa haangalii. Mdada wa kilokole ukimpigia ile pss, pss, haitiki na wala haangalii nyuma, si umeelewa?
Mm.
Lakini mimi naomba niseme kitu
Kwa hiyo usitufananishe sisi,
ehe,
kimoja.
usifananishe wadada hawa wa kilokole na wadada ambao
Mitaani.
wa mtaani
wa mitaani. Wa mitaani wale take me good, tumeshawahi kufundishwa kwamba kuna take me good.
Take me good sasa.
Kwa sababu gani? Kwa ndio unakuta wengine mpaka wako tayari kukatisha masomo kwa ajili ya mambo hayo.
Yes.
Lakini ukishaokoka, kwanza utasimama kwa vijana wenzako ujitambulishe jina lako, unapotoka, kazi unayofanya,
Peter.
unakuwa na nidhamu, unabadilika.
ujuzi wako, maisha yako. Wewe kijana, mzazi wako nani, nani, kila kitu. Ile inakupa wewe utambuzi kwamba wewe kijana, ina maana kwamba kama ujiamini kabisa, uoga wako unaweza ukasababishwa kabisa hata na maisha yako pia akawa sio mazuri.
Peter. Peter, nataka kujua umesema kwamba mtaani wanaitana mtu kama kwa sababu ni mlokole hawezi kuangalia. Ina maana yani njia nzuri ya kuongea na mke wako mtarajiwa ni ndio ambayo vijana walokole wanashindwa kuitumia kwa sababu ni ya mtaani, na ndio maana kunakuwa na wadada na vijana wengi wa kiume ambao hawajaoa na kuolewa, ni kwa sababu hakuna ps.
Yani kuna, yani namaanisha kwamba yani kuna kulelewa.
Hapana, yaani anachokimaanisha huyu,
Mm.
Yani kanisani haijalishi umekuja na umri gani,
eh,
Mm.
yani wewe utalelewa.
Mm.
Je, malezi ya yule baba wako wa kiroho, si mama wako wa kiroho amekufundisha wewe, mtu akikuita hiyo uangalie,
Bado unafundishwa lugha.
si umeelewa?
je, sahihi
Sasa ile inasababisha, kwa sababu inasababisha sasa wewe unaonekana kwamba maadili yako yakoje, eh?
yakoje? Ya,
Ngoja
Utawahi nyumbani mapema, utawahi kanisani mapema.
ndio hivyo. Ehe, ehe,
Mchungaji wetu mmoja nadhani sasa amesafiri, kwamba alikuwa anatufundisha kwamba yeye ana pembe tatu: kazini, nyumbani, ofisini, nini,
Eh.
na kanisani.
kanisani. Sasa mtu kama huyo unakuta sasa haendi kijiweni. Kwa hiyo hata ule ubachela wake sometimes unaweza ukasababishwa na ile pembe tatu,
unakuwa
Mm.
kwa sababu kazini anaheshimika, nyumbani anaheshimika, kanisani pia nako anaheshimika.
kanisani. Yeah.
Mm.
Hana maneno maneno ya ajabu ajabu,
Ehe,
Mm.
umpati kwenye mambo ya nini mabaya mabaya. Sasa kwa mfano mikona kona hapo, hata mazingira hayo yapo ambayo maeneo mengine tunaona kabisa wadada wanavaa nguo fupi na nini. Kwa hiyo wale hata kuwatokea wale rahisi,
Sasa Peter,
sawa,
kwa sababu hawa katika kiroho huku unakuta wadada wanavaa nguo zao za kujistiri sana.
Peter,
Umeona?
Samahani, mimi nataka
Peter,
Japo wapo ambao wengine ambao
niongezee hapo kitu kidogo.
wewe Peter, mimi nataka kujua, ina maana kumbe wewe unapotaka kumfuata, umeniambia Peter anaheshimika kazini, anaheshimika nyumbani, anaheshimika pia na kanisani.
sasa wanataka sasa
Je, huyo hana vigezo au sababu ya kuolewa kwa sababu anaheshimika kazini, anaheshimika nyumbani? Ni kipi ambacho kinamfanya sasa na yeye awepo hajaolewa? Ni kwa sababu kwamba hakuna wengine wanaume ambao wanaheshimiwa kazini, wanaheshimiwa nyumbani na wakaheshimiwa na wakamfuata kwa utaratibu. Ni mpaka tu muone mwenye mazingira ya kuingilika kirahisi ndo unahisi kwamba huyo ndo atakuwa rahisi.
Naam, sawa, kwamba lazima kwanza pia tujue hapo kwamba kuna ile hali ya utayari.
Mm. Mm.
Wewe mhusika unataka nini?
Unataka nini?
Wakati huu sasa uliopo unataka kitu gani kukifanya?
Mm.
Labda unakuta mwingine tayari kashataka, wanasema ule utayari wake, yani yupo tayari sasa kuolewa.
Mm. Mm.
Umeona? Na kama aliwahi kuachika sasa anataka mtu sahihi, yupo tayari pia kwenda kwenye ndoa tena kwa mara nyingine.
Mm.
Maana alishaachika, sasa anataka tena ndoa nyingine, yuko tayari sasa.
inategemea aliachikaje.
Kwa hiyo ule utayari ule utasababisha sasa hata yule mwenye, mimi nishai kuambiwa na mtu mmoja tu kwamba naomba dada fulani nimempenda.
Mm. Mm.
Huyo mtu ana pesa kila kitu.
Mm.
Kaniambia naomba Peter unisaidie.
Ulimsaidia Peter.
Nenda, na mimi nikamsaidia.
Ya una sio kwamba na wewe na ndio imefungwa.
Mimi nimemsaidia na ndoa imefungwa. Ya.
Ah, hongera sana.
Na hilo si tukio aliko hivyo hivyo.
Karibia mwisho. Tunamalizia.
Kama kweli ni muoga. No, sikia sasa panga. Kama kweli ni muoga.
Namalizia.
Kama ni muoga, sikiliza. Kama ni muoga na ana mzigo na yuko tayari mwanamume, yani mvulana yuko tayari na ni muoga, mara nyingi sana wanatumia watu wa pembeni
Mm. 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 Mm.
Yeah.
kwa sababu kutimiza kile walichonacho.
Na hilo tu, hilo halipo hivyo tu. Na mara nyingi nimeona hata makanisa mbalimbali
Ngoja nimalizie.
Mm.
waumini wakiwatumia wachungaji, anaenda moja kwa moja kwa mchungaji, anamwambia mchungaji, binti fulani mimi nimempenda.
Yes.
Sasa naona yani, unajua ni ile hali ya hofu ndani yao kwamba kwa ile lugha na mafundisho wanayofundishwa, anaona kwamba akiongea hiki anaweza kawa yuko tofauti, yuko kinyume.
Hofu.
Sasa ili kuendelea kutunza ule utukufu, ule utakatifu ule, anaona njia sahihi. Sasa tukirudi kwenye ile anasema kwamba domo zege, si domo zege.
Mm. Mm.
Ukiangalia walikotoka huko walikuwa wanaongea, walikuwa saa nyingine alishaifika.
Mm.
Sasa alikuwa anaongea ovyo ovyo.
Nani juu.
Sasa anajaribu kutunza ule utakatifu kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa anataka kutunza kile kinywa chake kwamba maneno yanayotoka vinywani mwenu yawe ya manukato. Sasa asije akajiingiza kwenye kile kitu ambacho alikitumikia. Sasa hataki.
Mm.
Kwa maana hiyo anataka kuwa kutumia njia iliyo sahihi, kwa mawazo yake yeye anaona kwamba yule nikimwendea hivi nitaona kama nimekosea, nikimwendea hivi naona kama nimekosea, nifanye nini?
Mm.
Basi unakuta saa nyingine kwamba wewe ni domo, sio domo zege. Ngoja kutumia utaratibu mwingine kwa njia ya pembeni, nimfuate mchungaji, nimfuate mzee wa kanisa. Sasa lazima utumie akili hapo katika hata wazee wa kanisa, mwingine unaweza kumtumia, lakini baadaye akaja yeye mwenyewe akakuza kwamba yule naye bwana yule nini. Kwa hiyo hapo napo panahitaji hekima.
Hafai.
Hapo napo panahitaji hekima, ukae utulie, usikie ndani yako kumekuruhusu kweli kumshirikisha huyu.
Tafuta mtu sahihi.
Sasa Albert,